Jambo nimekutumia, uliangalie tu labda utalielewa. Ni zile asubuhi niliwajulisha kwamba nyumba ya Mwabukusi imezingirwa. Kwa upande wa nyuma tumefanikiwa, kwa upande mmoja tumefanikiwa kupata picha za askari wakiwa kwenye compound ya Mwabukusi kwa upande wa nyuma. Upande wa mbele bado hatukufanikiwa kupata picha zao, lakini upande wa nyuma nimekutumia picha zake. Kama hutakuwa umepata basi utanijulisha. Lakini nina update ambayo sasa nafikiri ni vizuri tukaanza kuipigia kelele. Leo kama mnavyojua, toka juzi ile tulipokuwa tumepata barua ya polisi, hatua iliyofuata ni kujibu ile barua ya polisi na tukakata rufaa. Sasa rufaa ilikatwa Dodoma kwa waziri kama mnavyokumbuka, lakini haikutosha kukata rufaa kwa waziri. Kama mnakumbuka, toka juzi nilikuwa nawaambia kwamba kama mpaka kesho saa 6 saa 7 hatutapata jibu, basi kuna fallback position tulikuwa tunaipanga. Sasa ile fallback position naona nayo inataka kuingiliwa saa hizi. Fallback position ilikuwa kwamba kama mpaka jana hatutakuwa tumepata majibu ya waziri ya ile kukata rufaa yetu dhidi ya barua ya RPC, basi tukawa tunaingiza under certificate of extreme urgency mahakamani, kukata rufaa mahakamani kwa maana ya kuomba prerogative orders. Kuna katika sheria kuna jambo linaitwa prerogative orders, yaani kuomba amri za mahakama katika jambo ambalo ni la dharura sana, linaruhusu haki za watu, zinaitwa haki za certiorari na haki za mandamus. Hayo ni maneno ya Kilatini ya kisheria, kwa maana ya kwamba waziri aagizwe ajibu barua lile kwa haraka, na wakati anajibu basi mazingira ya lile tunaloliomba yaruhusiwe, kwa maana hiyo ya certiorari. Mandamus wazuie kusichukue hatua waliotaka kuchukua. Sasa hiyo kesi tumeifaili jana na baadhi ya nyaraka hazikuweza kuingizwa kwa sababu muda haukuwa umetosha. Leo asubuhi mawakili wetu actually hivi sasa tunapoongea nafikiri wanakaribia eneo la mahakama au tayari wameshafika eneo la mahakama, lakini cha kushangaza ni kwamba hata eneo la mahakama lenyewe limezingirwa pia na polisi. Asubuhi nilikuambia nyumba ya Mwabukusi imezingirwa. Sasa saa hizi wakati tunataka kwenda kupeleka hiyo nyaraka zetu mahakamani, ambapo ndio mahali pekee pa kupatia haki. Sasa hata nyumba ya haki inazingirwa na polisi. Kwa hiyo nadhani nchi iko kwenye mahali pagumu na pabaya zaidi. Sasa pamoja na hiyo kazi, nadhani niwakumbushe kwamba leo pia kulikuwa na kazi ya kufaili zile documents zetu za rufaa ya kesi ya Iga ambayo ilikuwa imefailiwa Mbeya. Kumbukeni kwamba kule Mbeya tulipata hukumu na tukawajulisheni kwamba tunalenga kwenda kukata rufaa kwenye mahakama ya rufani, na mahakama ya rufani iko jengo hilo iliyo na mahakama kuu. Kwa hiyo eneo lote hilo sasa limezingirwa na mawakili wetu wako njiani. Sina hakika kama wataweza kuingia. Kwa hiyo tulisema sasa hatuna sababu ya hiyo kuibakiza kuwa ni siri tena. Mwanzoni hatukutaka kuirelease, hata asubuhi tulipokuwa tunaongea sikutaka kuwaeleza kwa sababu tulitaka wafike ndio tuje tuwaambie, kwa kuhofia hiyo hiyo kwamba wasije wakablock askari wakaenda pia mahakamani. Sasa kwa bahati mbaya wametuwahi, sijui kumekuwa na leakage au sijui kumekuwa na nini, lakini wamefika askari na tunaambiwa wako wengi sana, eneo hilo lote limezingirwa. Mimi ninachoomba katika hatua hii ni tuikemee hiyo hali, kwa sababu kama serikali Ni mhimili na mahakama ni mhimili, kwenda kwa polisi, kwenda kuingia kwenye eneo la mahakama mwingine na kuzuia haki za raia, hili jambo kwa vyovyote vile, popote duniani kote, hilo haliwezi kuruhusika, kwa sababu mahakama, muhimili wa mahakama uko independent. Kwa hiyo sasa tujue kabisa kwamba kwa Tanzania hakuna tena yote iko chini ya serikali, na hiyo ndio inatusababishia sasa kwa nguvu zaidi Watanzania tudai kwa nguvu zaidi katiba mpya, kwa sababu sasa serikali inapofanya jambo ambalo raia angelifikiri kwamba ana mahali kupatia haki, hana pa kupatia haki tena. Kwa hiyo nilitaka kuwapa tu hiyo update kwa hatua ya sasa, na tuendelee kupigia kelele. Nitakavyoendelea kupata taarifa nitaendelea kuwajulisha. Nadhani sijui kama nimeeleweka au kama kuna swali.
Shukran sana mzee wetu Wilbrod Slaa kwa kutupa habari hizo nzuri kabisa, nami nakiri kabisa kupokea taarifa hii kutoka kwako na hizo picha za askari polisi kuvamia saa 11 ya alfajiri siku ya leo katika nyumba ya mwanasheria wetu nguli na kiongozi wetu thabiti kabisa Boniface Mwabukusi. Nimezipokea na nimeshazifikisha kwenye vyombo vyetu vya kuandaa taarifa vizuri na kuzituma huko kunakotakiwa kutuma kwenye tasnia yetu yote za media yote, social media zote. Nafikiri muda baada si mrefu basi zitakuwa zimeandaliwa vizuri na kusambazwa popote pale duniani. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana Dokta kwa taarifa hiyo, na hii inaonyesha kwa kweli ni jinsi gani jeshi letu limeshindwa kujipanga na nchi inatetemeka na inaogopa sauti ya Watanzania. Hii ndio mnaona jinsi gani sisi tulivyo msumari kweli kweli. Basi naomba nichukue nafasi hii niwakaribishe wengine wote mlioko hapa.
Na sio hilo tu, sio hilo tu James, nadhani kwa hatua hiyo tunapaswa kufikiria more openly. Nadhani sasa wametusaidia kutangazia dunia kwamba hayo maandamano kwa kweli yamefanikiwa, kwa sababu kama jeshi linaenda mpaka kwenye mihimili ambayo inapaswa kuoperate openly and independently, lakini wanaenda ku block, basi kile tulicholenga kufikia kwa njia ya maandamano ni dhahiri kabisa, hata kama hatutakuwa tumeyafikia malengo yetu 100%, basi wametusaidia kufikia angalau 80%, 90% malengo yetu, kwamba kama wanaweza kuogopa kakundi kadogo ka wananchi na wamewaogopa wananchi mpaka wanaanza kuvunja sheria wenyewe, kwa sababu kwenda kwa jeshi kuzuia wananchi wanaoenda kwenye maeneo ya mahakama ni uvunjaji, ni uvunjifu wa katiba yenyewe, kwa sababu sasa watafanya raia ambao leo ni siku ya kazi, wanahitaji mahitaji mbalimbali kwenda mahakamani, kama ambavyo sisi tuna kesi muhimu tunahitaji kuifungua dhidi ya serikali, lakini wanataka kutisha watu wetu, labda hata wakifika huko watatishiwa, hatujui nini kitatokea. Sasa hiyo peke yake mimi naona ni achievement kubwa sana. Kwa hiyo tunapoyazungumza hayo, wala tusizungumze kwa uoga, tuzungumze kwa ujasiri mkubwa sana. Wananchi tukishikamana, hata tukiwa wangapi, tunaweza kuachieve makubwa, na tayari tumeshaionyesha kwa matendo haya ya leo asubuhi. Asante sana, naomba muendelee na mjadala. Nitaendelea kusikiliza, lakini nitakuwa pia nasikilizia kinachoendelea Mbeya. Nitaendelea kuwajulisha kinachoendelea kutokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.